Mwaka huu turnover ya tumbaku, yani kipato ambacho kimeenda kwa wakulima kutokana na tumbaku, wakulima wamejipatia bilioni 717 kutokana na zao la tumbaku kule vijijini, bilioni 717 kwa hiyo zao la msimu huu ambao tumemaliza. Okay? Lakini katika foreign exchange, fedha za kigeni, kama nilivyokuambia kwamba tumbaku ni kwa ajili ya soko la nje, si la ndani. Tumeingiza fedha zaidi mpaka sasa, maana mauzo yanaendelea, tumeshaingiza zaidi ya dola milioni 424. Ndio fedha za kigeni ambazo zimeingia Tanzania kwa kuuza tumbaku nje, na ndio zao ambalo linaongoza Tanzania kwa kuingiza fedha za kigeni kuja nchini. Kwa hiyo sisi kama nchi, kwanza nataka niwaambie umma, sisi kama nchi tuko strategic, tunazalisha zao hili la tumbaku very strategic, kwamba tunalenga soko fulani, tunalenga kama nchi tupate nini. Ni fursa ya kiuchumi ambayo kama nchi tumeiona na tunatakiwa tuitumie tupate fedha. Yaani sawa ambavyo unaweza kaona nchi fulani inatafuta fursa ya kiuchumi, labda tunaweza kuchukulia hao wenzetu ambao siku zingine wanauza silaha kwenye nchi ambazo zinapigana, yaani wanaona kabisa labda Sudani na nani wanataka kupigana pale, wanaenda kuuza silaha. Kwa nini wanafanya vile? Wameona fursa ya kiuchumi, wanauza wapate fedha. Kwa na sisi ni fursa hiyo ya kiuchumi, lakini sisi kama nchi tunaendelea kuhamasisha wakulima wetu walime tumbaku, lakini wasivute tumbaku, wasitumie tumbaku. Na hata ukienda kule kwa wakulima kuangalia kijijini, ninaweza nikakuhakikishia wakulima wengi si wavutaji. Wanalima kwa sababu wameona ni fursa ya kiuchumi, kwa sababu wameona ni shughuli ambayo wakiifanya watapata fedha, na wakipata fedha wanafanya shughuli za kimaendeleo. Kwa hilo ni kuhakikishia kabisa kama nchi ya Tanzania imani kubwa kabisa, lakini na wewe unaweza ukaniunga hata ukitembea huko mitaani, matumizi ya tumbaku ni kidogo sana.